Naitwa Joseph Christopher Machinga, ni mwanafunzi wa Shaolin Temple Tanzania chini ya Master Mfaume. Kwanza kabisa nashukuru kupata huu mchezo. Huu mchezo nilikuwa naupenda toka muda na nilikuwa nakosa tu fursa ya kupata mwalimu aliyokuwa bora wa kunifundisha na nikaelewa vizuri. Nilibahatika kumpata Master Mfaume kupitia YouTube na nikaona wanafunzi wenzangu wanacheza mle, nikawapenda wanavyocheza. Ikabidi nimtafute Master Mfaume, tukawasiliana naye, akasema tukutane Kigamboni. Kigamboni nikaenda, mpaka unavyoniona saizi nina miezi 3. Naendelea kufanya mazoezi vizuri. Ninavyokuja hapa nilikuwa sijui chochote, mpaka saizi ukiniona afadhali naendelea vizuri. Nilikuwa sijui chochote kile. Kwa hiyo nawaambia wenzangu, hebu angalieni huu mchezo. Huu mchezo ni mzuri sana. Unachagua mtu yoyote, mwanamke, mwanaume. Kwa hiyo njooni wenzangu tujiunge. Nawakaribisha sana. Mafunzo ni mazuri. Mimi mwenyewe mpaka nimeyapenda. Yaani mwanzo nilikuwa nayaogopa, lakini saizi nayapenda sana mazoezi. Mazoezi sio kujiumiza sana, ila mazoezi ni mazuri, mimi nayapenda kupitia mwenyewe mwalimu wangu nimempata mzuri. Walimu wengine ukimkuta ukienda lazima uumie sana, lakini mwalimu wangu kusema kweli ananifundisha vizuri. Master wangu anajua huyu amefuata kitu gani, anatulea vizuri kusema kweli. Hakuna mwalimu kama huyu. Mwalimu ni mzuri sana. Kwa hiyo mwalimu anatulea yani kama ni watoto wake. Mwalimu mpaka si wenyewe tunapenda. Yaani mwalimu anatulea, yani sijui hata nimwambieje. Mwalimu wetu sisi tunampenda, hata yeye pia anatupenda sana wanafunzi wake. Tangu nikutane na Master Mfaume kuna vitu vingi nimejifunza. Huko mtaani nilikuwa napenda sana ugomvi, mpaka sasa hizi nilipoanza kucheza huu mchezo, sasa hizi nimekuwa mtu mzuri, nimekuwa mpole sana. Huwa sipendi ugomvi, ila mwanzo nilikuwa napenda sana ugomvi. Sasa hivi nilivyojifunza huu mchezo sipendi ugomvi, nimekuwa ni mtu mtaratibu kusema kweli. Mpaka sasa hizi nina miezi 3 tu, lakini nimejifunza vizuri. Changamoto nyingi nazipata mtaani. Baadhi ya wengi wakiona unacheza huu mchezo wa kung fu wanapenda kujaribu. Utaona ili ujulikane, wakujue tu wewe umefikia kiwango gani, unachezaje huu mchezo, wanataka kujaribu ili waoneshe, unaona. Kwa hiyo hii michezo hii nani, mimi zote nazidi kukutana nazo, lakini nazikwepa. Malengo yangu mimi binafsi nataka kuwa master, ni master mzuri sana yani. Na naamini nikienda Iringa nitakuwa master mzuri na nitawafundisha wenzangu, kwa sababu mimi mwenyewe napenda na nitahitaji na wenzangu waupende huu mchezo, kwa sababu nawapendaga sana master na najua kabisa master wangu mwenyewe akinifundisha nitakuwa na uhakika mpaka mwenyewe mpaka nitamzidi. Wanaosema kung fu mchezo mbaya, eti ukicheza kung fu utakuwa muuni, ukicheza kung fu utakuwa mkorofi. Kung fu ukicheza hautakuwa mkorofi. Kung fu kwanza inajenga, kung fu inafundisha vitu vingi sana. Najivunia kuwa chini ya Master Mfaume sababu anatulea vizuri sana master wetu. Kusema kweli mimi mwenyewe nampenda na wanafunzi wenzangu wote wanampenda. Pia namuombea Mungu ampe maisha marefu, ampe afya njema, azidi kutufundisha, azidi kutulea na azidi kuwafundisha wenzangu ambao hawapo kwenye mafunzo. Mimi nawakaribisha, karibuni sana.